Rais anaangalia mpaka mjasiriamali mdogo aweze kuwezeshwa ili bidhaa yake iweze kupata ubora na kuweza kuuzika sio ndani lakini na nje ya nchi. Ikumbukwe kwamba tuna makubaliano katika nchi za Afrika Mashariki kwamba bidhaa yoyote ikiwa na alama ya ubora kutoka nchi fulani, basi ikienda nchi inaruhusiwa kwenda free nchi nyingine bila kulazimika kufanyiwa vipimo katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa ili kuweza kuwanyanyua wajasiriamali wetu, Mheshimiwa Rais ametenga kila mwaka milioni 250 tuwahudumie wajasiriamali wadogo wadogo hadi kufikia level ya kuweza kupata alama ya ubora, ili wananchi kwanza, walaji waweze kuwa na confidence na ile bidhaa kununua bila matatizo, lakini hata yeye mwenyewe mtayarishaji au msindikaji wa ile bidhaa awe na ile confidence kwamba bidhaa yangu nzuri. Lakini haitoshi, pia anapata nafasi, soko linakuwa linafunguka zaidi, nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, anaweza kuuza au biashara yake ikaenda bila kipingamizi. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufacilitate kutoa hizo fund kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Nichukue nafasi hii kwenu wanahabari, hizi taarifa zifike kwa waandishi, kwa wajasiriamali ambao wanatamani bidhaa zao ziwe na alama ubora kuweza kuuzika ndani na nje ya nchi kwa urahisi. Basi tuwaambie kwamba waje TBS, fund zipo, Mheshimiwa Rais katoa fund. Sisi tutafuata taratibu zote kuanzia kwenda kuangalia sehemu yake ya uzalishaji na kumsaidia kama haijakaa vizuri hapa, fanya hivi, fanya vile, free of charge. Haitoshi, baada ya kuzalisha tutakwenda kuchukua sampuli yake free of charge, tutakuja nao maabara, itafanyiwa uchunguzi free of charge, itapewa alama ubora free of charge, na baadaye ana miaka 3 bure kabisa kuweza kupata huduma za TBS. Na baada ya kupata, kwa kawaida ukishapata alama ubora, tunakuja mara mbili kwenye eneo lako la uzalishaji kuweza kuchukua sample kuhakikisha kwamba unaendelea na taratibu zile kama tulivyokubaliana mwanzo, tunakupa ile alama ubora. Lakini pia tunapita sokoni. Lakini gharama zote hizi zinalipwa na taifa kuanzia miaka amini, kwa kipindi cha miaka 3 inakuwa ni bure. Tuna jukumu pia la kutoa elimu kwa umma. Hili ni moja kati ya jukumu letu pia. Kati ya yale ya majukumu niliyosema yako 21 na hili liko ndani yake. TBS hutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ili kukuza uelewa juu ya masuala ya viwango na udhibiti. Njia hizo ni kama hizi hapa chini zinazofuata. Kushiriki katika makongamano, maonesho na warsha za semina, kuandaa mikutano na wadau na masuala ya viwango, yani stakeholders meeting. From time to time tunaweza tukaona kwa mfano bidhaa fulani ina mabati, nondo zinapigiwa kelele, wakati mwingine tunawaita wahusika stakeholders, watengenezaji na watumiaji, njooni tukae pamoja, kuna hili linakuaje, tunaliweka sawa. Kwa hiyo tunaelimishana. Kuendesha kampeni za elimu kwa umma katika ngazi za wilaya na mashuleni, kutoa elimu kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ili sio geni kwenu, wengi wenu tu sura ni familia, tunashirikiana katika hili, kuandaa matangazo, majarida na vipeperushi na kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu masuala ya ubora na usalama wa bidhaa.
Lakini nataka muelewe kitu kimoja, mkurugenzi na timu yako. Huu umma huu leo nimeshuhudia watu hata kubadilishana mazungumzo hamna, kila mmoja amekuwa busy, hata watu kwenda kusaidia wamepungua, kwa sababu katika moja ya taasisi tokea hizi series kuanza ambayo inawagusa maisha wa Tanzania ni hii yenu, na tunakuombeni sana, concern kutoka hapa, take it with the seriousness it deserves, kwa sababu nyie mko responsible katika kulinda maisha ya Watanzania, na hasa katika haya mambo ya vyakula na vinywaji kama Sheikh Malera alivyozungumzia. Tafadhalini, tafadhalini, hili jambo lichukulieni with the seriousness it deserves. Jingine, elimu. Mimi kidogo naelewa mambo haya. Kwa sababu gani?
Naingia katika kamati ya Zanzibar Bureau of Standards kama media consultant wao, lakini hapa leo nimejifunza zaidi. Naomba sana elimu hii iendelezeni kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pia wakati mnatumia vyombo hivi vya habari muwasaidie Abebwaye hujikaza kuwapatia matangazo, kwa sababu sasa hivi moja ya shida kubwa ya kutoa elimu katika vyombo vya habari ni matangazo.
Watu wanaagiza bidhaa, wanabaki nazo kwenye shelves mpaka zinaisha muda hazijanunuliwa. Kwa hiyo kuna hiyo tendency inafanyika, tunaifahamu, na ndio maana kwenye ukaguzi wetu wa ufuatiliaji hata ukitaka tulete taarifa tunazo za udhibiti wa hizo bidhaa ambazo tumekuta zime expire na nyingine zinabadilishiwa tarehe, tumezikuta. Kwa hiyo tunachoendelea kusisitiza ni ushiriki wa walaji kutoa taarifa, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba TBS sasa itakuwa kila mahali na kila wakati kwamba tukajua wapi kinafanyika nini. Ndio maana tunasema duniani kote serikali haijawahi kufanikiwa mapambano ya bidhaa zisizokidhi ubora na ambazo ni feki bila ushiriki wa wadau. Na ushiriki wa wadau ni hilo swala la kutoa taarifa ili ziweze kufanyiwa kazi.